Kwa Mheshimiwa Rais. Nimekuja kugundua, Mheshimiwa Spika, kwamba sisi Wakenya ni wavivu wa kufanya utafiti. Mheshimiwa Rais hasemi tu kwamba ametenga na hakuna vitu ambavyo vinafanyika. Nenda Likoni, kuna Dongo Kundu Special Zone inaendelea kujengwa. Leo nimekuwa katika area ya Nyali nikapata kuna barabara kutoka Nyali inaelekea Kilifi inaendelea kujengwa. Mheshimiwa Kabla sijachangia mada yetu ya leo, nataka nipeane sana pole zangu nyingi kwa wazazi wa wale Gen Z waliopoteza maisha na wale walioko mahospitalini. Pili, nilisimama hapa siku moja nikawaambia kwamba hata magaidi huwa na viongozi wao, lakini hamukunielewa. Gen Z walipokuja walisema we are partyless, we are leaderless, we are faceless. Leo nani ameangalia gazeti ya Taifa Leo? Gen Z wazuiwa kusajili chama. Gen Z watoto wetu walitumika na wanasiasa. Poleni sana. Nikija kwa Mheshimiwa Rais, nimekuja kugundua, Mheshimiwa Spika, kwamba sisi Wakenya ni wavivu wa kufanya utafiti. Mheshimiwa Rais hasemi tu kwamba ametenga na hakuna vitu ambavyo vinafanyika. Nenda Likoni, kuna Dongo Kundu Special Zone inaendelea kujengwa. Leo nimekuwa katika area ya Nyali nikapata kuna barabara kutoka Nyali inaelekea Kilifi inaendelea kujengwa. Mheshimiwa Rais katika kampeni zake alisema kwamba atakuja kuinua maisha ya wavuvi. Siku ya Ijumaa alikuja kupeana 1.5 billion, 1.7 billion katika wavuvi wa kaunti za Pwani, na mimi mwenyewe nikashuhudia zile check ya Mombasa ikapewa gavana aliyoko hivi sasa Abdulswamad, ya Kwale Mama Achani naye akaibeba mpaka kaunti zote tano. Leo hii katika eneo bunge la Nyali tulikuwa na Mheshimiwa Rais kule na amekuja akaweka jiwe la msingi la TVT inaendelea kule tunapozungumza. Na tena leo akatoa ahadi akasema mwezi ujao analetea wavuvi wa pwani boat za kuvua ambazo zitakuwa zinaenda deep sea, boat 25. Kwa hivyo nataka niwaambie Mheshimiwa Spika, bunge hili kwamba Mheshimiwa Ruto sio mheshimiwa wa kusema tu, bali ni mheshimiwa wa kusema na kutenda. Nataka ni waadvise kwamba hivi vitu mwe mkifanyia utafiti ndio mupate majibu kamili. Wale ambao wanapinga mawaziri, kazi ya uwaziri sio kazi ya kuchukua kijana mdogo ambaye ametoka shule na uende ukampatie kazi hile. Inahitaji watu ambao wako na uzoefu. Waswahili wanasema ngoma ya vijana haikeshi, na ukitaka kuamini kwamba ngoma ya vijana haikeshi, angalia Gen Z sahi. Kwa hivyo mimi nawaomba kama wabunge wenzangu, Mheshimiwa Spika, tukaweze kwanza kushukuru Mheshimiwa Rais. Mimi nashangaa kwanza watu wa Nyanza hati wanapinga mawaziri ambao wamepewa. For the first time, Mheshimiwa Spika, safari hii briefcase ya budget ya Kenya itakuwa inatokea Nyanza for the first time toka tupate uhuru.
Ndugu zangu wa Kijaluo, hilo ni jambo la kufurahia. For the first time waziri wa kawi anatoka Nyanza. Sasa mpaka mimi nasikia raha. Nyanyangu kule Uluyani alikuwa hana stima, lakini kwa sababu ya Mjaluo nyanyangu ataenda kuwekewa stima kule. Ni jambo la kufurahia ama si la kufurahia? Mimi nawaomba mkaweze kumsupport huyu rais wetu William Samoei Ruto, na tunaona mzee naye pia ameingia ndani, tukaweze kufanya kazi ili hii Kenya ikaweze kusonga mbele. Kumalizia, Mheshimiwa Rais amekuwa hapa karibu wiki nzima, ameondoka leo na tena mwezi ujao anarudi kuja kutuangalia sisi wakaaji wa Mombasa na pwani nzima. Asanteni sana.